Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika siku nyingine tena. Kama utakumbuka vita kati ya Russia na Ukraine bado zimeendelea kuathiri maisha ya wakazi wengi kutoka mataifa mbalimbali, na Tanzania pia tuna raia wetu kule wakiwemo wanafunzi ambao wamekuwa wakitafuta kila namna ili waweze kuondoka katika taifa lile ili kukimbia machafuko yanayoendelea katika taifa hilo. Sasa katika mitandao ya kijamii, Mtanzania wa kwanza Hairat Muhina, huyu ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma nchini Ukraine. Sasa tumefika nyumbani kwao hapa katika mitaa ya Best Bites. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baba yake mzazi, anaitwa Hanafi Omari Muhina, Captain Omari ambaye amewahi kuwa mtumishi katika shirika la ndege la Air Tanzania. Mzee, poleni sana na hongereni kwa kuweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto akiwa salama kutoka Ukraine.
Asante sana.
Na labda kabla ya kutueleza mapokezi na juhudi mbalimbali ambazo mmeweza kufanikisha kuweza kumuondoa mtoto wenu katika eneo lile la mapigano ya vita, hatua gani ambazo mlizichukua wakati tu mmepata taarifa kwamba sasa kuna mapigano yameanza nchini Ukraine?
Well, hali hasa ilianza kabla ya mapigano. Ile hali kule ilibadilika ikawa hali ya hatari. Nafikiri mlisikia majeshi kwamba yameshasogezwa mpaka mpakani mwa Ukraine na Russia. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa tayari wana hofu. Mpaka ikafikia hatua chuo chao kikawashauri wale ambao wanaona ni hatari na ni hofu sana, wanakuwa na hofu ya mwili, labda warudi nyumbani halafu watasoma online. Unaona, watasoma online, sio lazima wakae hapa. Kwa hiyo hapo ndio tukashauriana mtoto wetu, je, unaona vipi, ubaki au utarudi nyumbani? Akasema, baba, hali ninayoiona naona bora nirudi nyumbani nisome online. Kwa hiyo tukasubiri serikali nini, chuo chao kiwaruhusu rasmi baada ya kulipa ada yote ya mwaka huu, yani mwaka wake wa pili, yeye ni mwaka wa pili alikuwa wa university. Tukamwambia okay, basi wewe urudi. Tukampakatia tiketi kabisa ya kurudi siku kadhaa, ambayo ilikuwa ni one day kabla vita havijaanza, ndio ilikuwa arudi. Kwa hiyo tukawa tayari na tiketi yake tunayo na tumeshamtumia tiketi tayari ya kurudi nyumbani. Bahati mbaya ile siku ambayo ndio aondoke kutoka, yeye alikuwa anasoma Kharkiv. Siku ile alikuwa aondoke kutoka Kharkiv, ndio siku majeshi ya Urusi yalipoanza kushambulia. Kwa hiyo anga automatically ikafungwa, airline haziwezi kutoka pale.
Na kabla sasa ya kuweza kuondoka kabisa Ukraine, alitumia njia gani? Alipata ushirikiano gani kutoka kwa familia?
Ni hiyo grupu yao, walikuwa grupu kubwa ya Watanzania na walikuwemo wa Nigeria, walikuwemo wa Ghana. Kwa hiyo wakajikusanya asubuhi ya alfajiri wakaenda mpaka railway station.
Railway stations.
Yeah. Lakini usiku huo ambao ilikuwa ndio waondoke, kusema kweli hata sisi huko hatukulala, kwa kuwa the whole night ilikuwa tunasali na kuwaambia na wao vile vile wasali usiku kucha. Kwa hiyo asubuhi wakapanda taxis kwenda train railway station. Kufika railway station wakabahatisha watano kuondoka katika ile grupu yao, watano wakaondoka, wanne wakabaki, hawakuweza kupanda maana train ilikuwa limejaa sana. Yeah.
Katika watano na yeye akiwemo.
Yeye akiwemo. Kwa hiyo bahati nzuri wanaelekea, walikushaamua kwamba wanaelekea kwenye mji unaitwa Lviv, Lviv.
Na wakaelekea wapi?
Huu ndio mji ambao uko karibu na boda ya Poland. Kwa kuwa lengo lao hapo walikuwa wanaondoka actually wanakwenda Poland, ndio ilikuwa lengo lao.
Na walikuwa wanatokea mji gani?
Kharkiv.
Okay.
Kutoka Kharkiv.
Ndio.
Kwa hiyo wamekwenda, bahati nzuri kwa kweli njiani wanasema hawakupata mashambulio yoyote, mashambulizi yoyote. Wakasafiri mpaka hapo Lviv. Sasa pale ilikuwa ndio mwisho wa treni hiyo.
Pale mpakani.
Sio mpakani hapo, hapo ni close to mpakani.
Kwenye Lviv.
Hapo tunazungumzia labda ni kama hapa na Mlandizi. Maana ni 70 kilometers kwenda mpakani kutoka hapo Lviv. Sasa hapo ilikuwa wapande treni nyingine kwenda mpakani na Poland. Unfortunately sasa hapo ilikuwa kugombea kwa hali ya juu sana kupanda treni. Kwa hiyo wakaja na idea nyingine wenyewe, lakini tunawasiliana naye all the time kwamba bora waache na idea ya kwenda Poland, washuke downwards. Yani kutoka pale waende southbound. Wapande treni nyingine southbound waende kwenye boda ya Hungary. Kwa hiyo wakafanikiwa kwenda boda ya Hungary.
Ndio mliowashauri hivyo?
Ndio tuliwashauri. Na actually huu ushauri ni wao wenyewe ndio walitoa.
Okay.
Yeah. Ni wao wenyewe ndio walishauriana, lakini ndio wakatuambia. Actually mimi nilikuwa nimetayarisha mapokezi fulani Poland kule, lakini wakasema baba, hapo boda hapaingiliki kabisa. Kwa kuwa yani pana mvurugano wa hali ya juu, watu ni wengi kupita kiasi, na tumekushapata tetesi tayari kwamba kuna ubaguzi unaendelea. Hawakushuhudia, lakini wakasema tumesikia kwa kuna ubaguzi pale. Kwa hiyo tunaona twende boda nyingine. Bahati nzuri kipindi hicho treni zinakwenda free of charge. Hakuna kuchajiwa. Wewe ni mradi upate nafasi unaingia tu. Kwa hiyo wakapanda treni iliyoelekea nani wapi, Hungary. Wakaenda paa kwenye boda ya Hungary. Wakavuka boda ya Hungary pale, hawakupata matatizo sana kusema kweli. Kwa kuwa kwanza watu walikuwa wachache, alafu pili wanasema kwamba walikuta reception ya Wahungaria ni nzuri sana. Waliwapokea vizuri sana sana. Kitu ambacho hata hawakutegemea. Kiasi ambacho hata kutoka Hungary nani kwenye boda mpaka kufika Bucharest ambao ndio mji mkuu
kutoka pale kwenye boda
ya Hungary kwenda Bucharest ambao ndio mji mkuu wa Hungary. They were taken by buses free of charge. In fact walichukuliwa na government officials wa Hungary.
Okay.
Na kufika Hungary Bucharest wakawekwa kwenye sehemu, of course ni nyumba whatever, lakini sehemu ambayo waliweza kupatiwa chakula.
Kuna magari ya serikali pale yanawachukua.
Yeah. Walipatiwa chakula, malazi vizuri, na kurefresh, kuweza kuoga nini. Maana walishatembea siku 3 bila hata kuoga. Bila kuoga, bila kula chakula cha maana. Sasa kumbuka mtoto wetu alikuwa tayari ana tiketi wakati huo. Ingawa tiketi yake ilikuwa inaonyesha kutoka wapi? Kharkiv. Ndio atokee. Kwa hiyo ikabidi twende kwenye airline hapa kuwaambia mtoto ameshawahi kuvuka kutoka Kharkiv, kutoka Ukraine ameingia Hungary. Kwa hiyo tunaomba ile tiketi muibadilishe iwe from Bucharest. Ambayo haikuwa Qatar Airways.
ni shirika gani? Okay.
Ambayo haikuwa tatizo kabisa, waka accept moja kwa moja. Wakasema yeye aende airport tu. Kwa hiyo siku aliyofika saa 12 asubuhi ile, kilichomzuia kuondoka ni hiyo kwamba kulikuwa na process za kucheki corona. Bas.
Tiketi yake ya kwanza ilikuwa ni ya kutoka Kutoka Kharkiv.
Kharkiv. Kutoka Kharkiv to Dar es Salaam.
Na badala yake sasa wakaibadili
ikawa from Bucharest to Dar es Salaam.
Bucharest kutoka. Okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo alipofika pale baada akawaambia mimi tayari ninayo tiketi yangu, kwa hiyo sioni sababu ya kukaa hapa. Kwa hiyo akalala siku moja tu pale,
ambayo ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Leo Jumaa ngapi? Leo Jumanne. Ya Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumatatu, leo Alhamisi. Kwa hiyo aliondoka pale Jumanne.
Jumanne akaondoka saa ngapi?
Saa 10 jioni. Akaondoka yeye na Watanzania wengine watatu. Lakini hawa hawakuwa kwenye grupu yao yeye. No, hawa believe ninavyoamini wametokea Kiev. Hawakutokea mbali kule, maana Kharkiv ni mbali sana. Kharkiv unavuka Kiev, Kiev ndio unakuja kwa Hungary. Hawa nafikiri walitokea pale pale Kiev tu, wavulana watatu.
Ambao ni Watanzania pia.
Wa Tanzania pia. Hawa ndio waliokuja nao jana.
Sasa wale wengine ilibidi wabaki.
Wale wengine bahati wabaki kwa kuwa hawana tiketi.
Oh, okay.
Yes. Kubaki kwao Hungary ni kwamba hawana tiketi. Ndio hapo kusema kweli watu binadamu unajua inatakiwa kujiongeza. Kama una communicate na mtoto throughout anakuambia sasa niko hapa, sasa niko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua tayari kwamba akishavuka boda ya Hungary anakwenda Bucharest. Why don't you buy for the ticket for the, kutoka Bucharest straight Dar es Salaam?
Mm.
Unasubiri nini tena? Ndio ile watu wanataka kusubiri serikali wafanyie nini badala ya Sasa serikali unajua mimi silaumu kabisa kwa kuwa ni vigumu kupeleka usafiri.
Mm. Mm.
Hawa watoto wametapakaa.
Mm. Mm.
Wengine kama hivyo wako Hungary, wengine wako Poland, wengine bado wako kule kule. Kuna mji unaitwa Sumi, huo ndio umejazana namna hii, wengi kama nini. Sasa serikali itapeleka ndege wapi? Kama ni swala serikali, labda cha kufanya kwanza ni kufanya hizi evacuation ziko sema mbili.
Mm.
Evacuation ya kwanza ni kuwatoa kwenye ile nchi yenye vita.
Sawa.
Hii ndio evacuation ya kwanza. Evacuation ya pili ni kuwatoa ulipowapeleka sasa kurudi nyumbani Tanzania.
Mm.
Lakini huwezi kuzungumzia kurudi nyumbani Tanzania wakati hata kule bado hawajatolewa kule kwenye mapigano.
Mm.
Sasa kwa mfano kama hawa ambao wamesubiri mpaka leo hawawezi hata kutoka tena, kwa kuwa ule mji umekuwa cut off.
Mm.
Madaraja yamevunjwa. Kwa hiyo unless labda sijui serikali izungumze na Urusi, badala ya kupitia Ukraine warudi Urusi tena wale watoto.
Hairat alikuwa anasoma kozi gani na alienda chuo gani na alikuwa na mwaka ngapi?
Hairat alikuwa anachukua medicine.
Medicine.
Ya, alienda mwaka jana Januari. Kwa hiyo alikuwa ni first year, ndio ameingia second year.
Alienda Januari mwaka jana.
Ndio.
Chuo gani?
Kinaitwa mpaka ni refer kusema kweli. Yeah, ni school of medicine kwa kifupi.
Sawa, haina shida. Utanisaidia kucheki baadaye.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo alikuwa anaingia mwaka wa pili.
Mwaka ameshaingia tayari mwaka wa pili. Wameshaanza masomo ya mwaka wa pili tayari.
Okay.
Na hata ada zote zimekushalipwa tayari.
Mm.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi sasa baada ya kumpokea pale uwanja wa ndege,
Na ndio.
hatua zipi ambazo zilifuata kama familia?
Kama familia kwa kweli ilikuwa ni kumrudisha nyumbani, tumwangalie hali yake. Kwa kweli hii kumuuliza ni stories tu, lakini tufikirie what is next.
Mm.
Cha kufikiria ni what is next baada amerudi nyumbani. Tusikie kama kutakuwa na tamko la shule, tamko la chuo, tamko la nini agency waliompeleka. Maana agency wanadili na kile chuo kule bado. Lakini chuo sijui kama kipo kwa namna vita inavyoonekana ilivyokuwa ikiendesheka, sijui kama hicho chuo kipo au kina chenyewe kimekuwa grounded kabisa. Lakini wao tutawauliza, watatuambia labda ni nini kinafuata baada ya hapo. Maana kabla ya vita ilikuwa kinachofuata ni kwamba watoto waende, lakini watasoma online. Sasa sijui kama hiyo online courses kama itaweza kutolewa tena.
Mm.
Yeah.
Na sasa hivi hamna taarifa zozote za chuo hapo nchini.
Hatuna taarifa. Ni mapema sana kwa kuwa bado watoto wengi wako kule.
Mhm.
Bado wengi wako kule. Hawa ndio wa kwanza kufika.
Mhm. Na mkimtazama Hairat yuko sawa,
Hapana. Ameathirika sana. Ameathirika kisaikolojia.
mnafanyaje kumsaidia?
Maombi, na tungependa tupate mtaalamu wa psychology azungumze naye sana kwa kirefu ili kuweza kuiondoa hiyo hali katika kichwa chake. Kitu kilichotuuma sana, kwa mfano, siku wanaondoka kule Kharkiv, kwa kweli hiyo kama mzazi nilitoa machozi, maana alituaga kabisa. Wazazi wangu nawapenda sana, naomba mnisamehe kama nimewakosea. Sisi kama hivyo tumeamua kwamba asubuhi lazima tuondoke hapa, vita vinaendelea, kama tutafika salama haya, lakini kama hamtatuona tena basi.
Baada ya kupata hizo message, mlizipata wewe na mama pia?
Mimi na mama wote, yes. Na nikagundua baadaye, nimekuja kugundua baadaye siku ya pili ya tatu kwamba sio kwangu tu, kumbe ameandika mpaka kwa marafiki zake walioko Tanzania, kwa mama zake wadogo walioko Tanzania.
Yani alikuwa ni mtu anaaga kama mtu ambaye anajua kabisa umauti uko mbele yake. Sasa hapo ndio mabomu ya chechamaa hapo, na mtu ameamua kwamba lazima tutoke, liwalo na liwe. Maana akasema hivyo kwamba liwalo na liwe, asubuhi si lazima tuondoke.
Hiyo sasa wanaelekea kwenye train.
Treni ya
Okay, labda ushauri wako ni upi sasa? Labda hata kwa Watanzania ambao wamebaki kule, ushauri wako labda kama ni kwa serikali wanaweza
labda kwenye ushauri wa serikali, mimi nafikiri hii hali iliyofikia sasa hivi ni diplomatic talk. Kwa kuwa hali imekwisha kuwa mbaya kupindukia kiasi ambacho hata wale watoto wetu waliobaki kule kutoka ni hatari. Maana afadhali hawa walipotoka vita ndio vinaanza kupamba moto. Lakini sasa hivi vimepamba moto na vimo ndani everywhere, vimetapakaa nchi nzima. Kiasi ambacho tumepata taarifa kama hivyo kwamba madaraja yanayotoka kwenye mji mmoja very common, so very nini, very common unaitwa Sumi, ambao huo ndio na Watanzania wengi sana. Chuo chao hicho ndio kina Watanzania wengi wasiopungua 150. Sasa hicho sasa hivi wako trapped wale. Wako trapped kabisa kabisa. Njia ambayo wangeweza wakatokea ni daraja, daraja limekushavunjwa, kwa hiyo hawawezi wakaingia ndani ya Ukraine. Kwa hiyo labda kama serikali inaweza ikazungumza diplomatically na Urusi yenyewe, kuwatengenezea corridor ya kupita, wakatoka pale Sumi ikapatikana corridor ya kutokea Urusi, sio tena Ukraine. Maana kwa Urusi kuko sawa, lakini ndio hiyo Urusi yenyewe ndio inayopiga. Sasa kama wanaweza wakatengenezewa corridor, passage corridor ya kutokea kutoka pale Sumi kwenda Urusi, wakatokea kwa Moscow. And then sasa hapo hata serikali inaweza ikafikiria swala la kupeleka ndege kuwachukua. Maana wako wengi kule Moscow, watakuwa wengi kule Sumi, Moscow. Hawapungui 150. Hawa wote wako trapped kabisa
Huo mji uko karibu na mipaka ya
na boda ya Urusi. Hata Kharkiv pia karibu na boda ya Urusi. Lakini lucky enough hawa Kharkiv wote karibu wote walikushaamua kuondoka ondoka. Tutajitahidi kuzungumza naye kwa kweli, lakini trauma aliyoipata inamfanya anashindwa hata yani hataki, sio anashindwa, hataki kuzungumza na mtu yeyote. Sasa ukiangalia hiyo ni hali ambayo amekuwa affected psychologically kusema kweli. Sio tabia yake kabisa, lakini unaweza ukasema ni mbishi, lakini sasa ubishi wa nini? Siuoni ubishi wa nini? Ila kweli amekuwa affected kwamba anaogopa kila kitu. She's scared. Hajawahi kusikia hata mlio wa bunduki huyo toka ameondoka Tanzania au toka amezaliwa. Ile bunduki paa hajawahi kusikia. Sasa leo unakuja kusikia milio ya missiles. Kwa hiyo.
Sawa.